Hapa yale mmetaja hapo hapo, GDS itaanza kufuatilia so that we can have the projects as earmarked. Zile daraja mbili mmetaja, ile inashikanisha wards tatu, ile ambayo Nkaissery alianzisha na zile barabara ambazo mnasema, we shall take them up under the auspices of government delivery services, tuhakikishe tunafuatilia na the relevant departments tukamilishe hizo barabara na kila kitu kikitendeke hapa. Pia mambo ya maji, maji ni uhai, na mliumia sana wakati wa ukame, mlipoteza mifugo nyingi sana sana sana. Kwa kijumla taifa letu lilipoteza mifugo karibu milioni 2.5 kwa Kenya nzima, na nyinyi watu wa Kajiado wafugaji mlipoteza mifugo nyingi sana, hata wengine sasa wana hali ya wasiwasi. Tutashirikiana na nyinyi hata kwa mambo ya restocking, tusaidiane, tuhakikishe maji inazingatiwa zaidi, ndio siku ambazo tunakuja kuenda kule mbele tusipate pigo kubwa kama ile tulipata wakati wa kiangazi. Haya ndio yale mafupi ambayo ningependa tu kusema leo, na nikirudi nitaambia Rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba mimi mwenyewe nimejionea ile basi aliahidi shule ya hapa imefika, na nimeiona na macho, na watu wa sehemu hii wanafunzi wamefurahi kabisa kwamba mambo ni sawa. Nikiwa hapa niliona pastor akinena, alafu nikaambiwa, unajua hiyo ni rika ya Irikipoiti, eh? Irikitoip. Hata mimi kumbe niko pale. Kwa hivyo hawa ni vijana wetu, si ndio? Kwa hivyo sisi kama rika hiyo tutazidi kushikana, tutazidi kuhakikisha taifa letu liko sawa, usalama uweko, na mimi nasema let us be together, let us work together, let everybody be united. Na nataka nihakikishie ndugu zangu, ukitaka kushinda uchaguzi unashikilia zile kura ambazo ulikuwa nazo, alafu tena unafanya urafiki ili upokee zile kura ambazo haukuwa nazo wakati ule. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo ni juhudi yetu kwamba wakati tulimaliza uchaguzi sawa, lakini ikiwa tunataka tuende mbele, we must also build new friends, we must also bring in new people, and we must bring them together so that the votes can increase. Na hapo ndio sisi serikali ya Kenya Kwanza tunasema we want to work with everybody, we want to increase our footprint, and we want to have more people supporting the government of William Samoei Ruto. Na ndio kwa sababu mimi niko hapa, ingawa niko Kenya Kwanza, but I respect kwamba you have Governor Ole Lenku here, different party, but we are working together. And that is the message tunataka iingie katika sehemu zingine. Memusi rafiki yangu, nimefika kwake, nimekula ugali, nimekula nyama pale, na mimi nafurahi vile anasema vizuri kwamba let us have unity of purpose, we shall work together. And we want to assure you that what you have said, we do not want a quarreling government. Hatutaki serikali ambayo inagombana na watu na wenyewe nini, hapana. We want to have a government that is focused. There may be differences of opinion, but we should not quarrel. That is our objective, and the Kenya Kwanza government will have nothing else to do but to deliver to the people of Kenya, irrespective of political persuasion. Asanteni sana, mniruhusu nisafiri, lakini vile nimesema sitachoka kurudi Kajiado. Asanteni sana. Thank you.
Mheshimiwa Your Excellency Prime Cabinet Secretary, tungeomba usimame tu hapo tufunge kwa wimbo wa taifa.